Stori ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania ni stori ya Zari the Boss Lady baada ya jana kutua nchini Tanzania, lakini watu mbalimbali wamekuja kaanza kuzungumzia swala hili. Hawa ndio watu, baadhi ya watu ambao Zari the Boss Lady amedate nao toka 2018 mpaka aachane na Diamond mwaka 2018 mpaka sasa hivi amedate na wanaume wanne na huyu wa sasa ni watano. Hawa watano ni wale ambao wamewekwa publish, hatujui idadi kamili ya ambao walikuwa akiwaficha bana. Hatujajua idadi kamili ya watu ambao amedate nao analikuwa anawaficha ficha, lakini hawa watano mpaka huyu wa sasa hivi ambaye amekuja naye nchini Tanzania siku ya jana na kusema kuwa huyu ni mme wangu, huyu ni watano toka aachane na Diamond 2018 bana. Unaona bana, inasemekana hivi sasa Zari yupo kutulia na hanaswi kuolewa na haka kabwana mdogo ambako alikatambulisha siku ya jana mbele ya waandishi wa habari kuwa ni mme wake. Kapu hii ya ajabu kuwahi kutokea barani Afrika ina mwezi mmoja tu tangu ianze kupenzika bana. Unaona? Je, Zari na haka kajamaa wataoana? Zari na haka kajamaa wataoana kweli au atabaki kwenye historia kwamba ni ka mwanaume katano kudeti na Zari baada ya Zari kuachana na Diamond? Haka kajamaa wataoana kweli au itabaki historia kuwa ni mwanaume watano kudeti na Zari baada ya Zari kuachana na Diamond? Unaona? Zari aliachana na Diamond mara baada ya Diamond kuchepuka na kuzaa na Hamisa Mobetto. Mbali na kuzaa na Hamisa, Zari pia hakupendezwa suala la Diamond kuendelea kuzungumza na kukumbatiana na Wema Sepetu, Wema Sepetu madam kwenye event mbalimbali, tena mbele ya kamera. Zari the Boss Lady bana alichukizwa na kitendo hicho na kuamua kuachana na Diamond, kisa alideti na Hamisa Mobetto na wakapata mtoto. Lakini kingine ni kuendelea kukumbatiana na mwanadada ambaye alikuwa ni mpenzi wake, ex wake wa zamani Wema Sepetu, tena mbele ya kamera. Unaona bana, Zari the Boss Lady akaona ya nini haya, ni bora ni achane naye. Unaona bana, lakini watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti yao. Team Zari bana, Team Zari walikuja wamecharuka sana kwenye komenti. Walikuja huyu ni malaya haswa, lakini huyu hapa alisema huyu ni malaya haswa, hata kupenzika, eti kupenzika. Huyu alikuja akasema eti kupenzika inatusaidia nini sasa sisi kwenye maisha yetu jamani? Inatusaidia nini sasa kwenye maisha yetu jamani? Mbona sura yenyewe lakini mbona wachache sana. Huyu hapa alikuja akasema mbona hao ni wachache sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sura yake kama imechange au macho yangu, sura yake kama imechange au macho yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema acheni kuingilia maamuzi ya watu, acheni kuingilia maamuzi ya watu. Hata kama angedeti na nchi nzima, unajua anachokifanya. Haya mapenzi bana hayanaga umri wala kabila wala dini. Hata kama angedeti na nchi nzima, unajua anachokifanya. Haya mapenzi hayana umri wala kabila wala dini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hapo ndipo anatumia kei yake, unaumia nini? Yeye anatumia kei yake, unaumia nini? Kama unaumia basi na wewe kafanye. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba na nyinyi detini na wanaume 10, na nyinyi detini na wanaume 10. Jamani, kila mtu ana starehe yake. Nyinyi starehe yake nyie inawauma, inaumiza nini? Inaumiza nini? Kila mtu ana starehe yake. Kuna mtu ana starehe labda yeye ni kunywa pombe, kujiachia. Kuna mwingine ana starehe ya wanawake tu, kuna mwingine ana starehe ya kula. Ni kila mtu ana starehe yake. Kuna mwingine, yani kila mmoja kwenye dunia hii ana jinsi anavyojua yeye kufurahi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya vitu ambavyo na yeye anaona ni moja ya kufurahi kwake bana. Lakini huyu hapa aliendelea, sasa wewe mbona kama unamuonea wivu? Sasa wewe mbona kama unamuonea wivu huyu Zari, mtu kei yake anatumia mali yake, wewe kinakuuma nini? Toa na wewe basi ili tuone hao wavulana wako. Toa na wewe sasa ili tuone hao wavulana ambao Wanakufanya mpaka unaumia bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema DIAMOND katembea na wangapi? Mwacheni pesa anayo anatafuta furaha. DIAMOND Platnumz katembea na watu wangapi bana? Mwacheni bana. Pesa anayo lakini hapo anatafuta furaha yake. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa kama ana date nao sisi tufanyeje? Sisi si yake tena, hao wachache sana kwake alijitunza. Sasa kama ana date nao sisi tufanyeje bana? Si wake. Tena hao ni wachache na alijitunza bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema wachache sana. Wachache sana hao. Wanawashwa nini? Wewe umemisi au unawashwa nini? Lakini huyu hapa alikuja Jini Mahaba ana stress, huyu ana Jini Mahaba ana stress. Lakini huyu hapa kumbe maelezo yote unataka kutaja idadi ya Zari, mbona hujataja idadi ya DIAMOND Platnumz ametembea na watu wangapi toka aachane na Zari mwaka 2018? Lakini huyu hapa wakati Zari na DIAMOND wapo kwenye mahusiano tena yaliyoshiba, mbona DIAMOND alianza kuchepuka nje na mpaka akasababisha Zari amwache kwa sababu ya kuchepuka? Je, umeshawahi kuwahesabu ni wangapi? Lakini huyu hapa alikuja, huyu ndo mfanyakazi bora wa karne, huyu ndo mfanyakazi bora wa karne. Lakini huyu hapa alikuja akasema nadhani HIV siku hizi hakuna, watu watano wakose hata mmoja wenye HIV. Nafikiria HIV haipo kwenye watu watano hao, yani amekosa hata mmoja mwenye HIV kweli? Bana, huyu hapa ameona kusogezee. Hao ndo baadhi ya watu watano ambao Zari the Boss Lady bana ametembea nao bana. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Nagonga like kwenye peji zetu, lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.